Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 4 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatafakarisha juu ya sifa na kazi za nabii. Hivyo leo tuombe neema ya kuwa manabii wazuri. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 20.
Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu, siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu, atakaposema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina langu miungu mingine, nabii yule atakufa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti, sauti yake. Msifanye migumu mioyo, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu. Njoni tumwimbie Bwana, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake, mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti, sauti yake. Msifanye migumu mioyo, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu.
Na somo letu la pili ni waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya 32 hadi ya 35.
Wapendwa, nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezaje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vimpendezavyo. Tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Marko sura ya kwanza aya 21 hadi ya 28. Yesu na wafuasi wake walishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza, Musa alikuwa nabii wa kwanza wa taifa la Israeli, na sasa ni mzee na amekaribia kufa. Waisraeli wanaingiwa na hofu, watapata wapi nabii mwingine kama Musa? Nabii wa kuwafundisha, nabii wa kuwaambia ukweli, nabii atakayetoa maneno kwa Mungu na kuwapatia Waisraeli. Mungu anatambua hayo yote, anawaidia kuwapatia manabii. Hivyo katika somo la kwanza, Mungu kwa kupitia kinywa cha Musa anawahakikishia Waisraeli kuwapatia nabii mfano wa Musa. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 17. Nabii ambaye atatenda kama Musa, nabii ambaye atakuwa mwaminifu, nabii ambaye atanena yale tu yatokayo kwa Mungu. Utimilifu wa nabii kama Musa katika Agano Jipya ni Yesu. Yesu alipokuja watu walikiri kuwa hapajatokea nabii kama huyu. Katika Agano la Kale Musa ni nabii wa kwanza na ni nabii mkuu, kwani Musa ndiye aliyezipokea zile amri 10 mlimani Sinai na ndiye aliyewatoa taifa la Israeli kutoka utumwani Misri. Na katika Agano Jipya nabii mkuu wa mwisho ni Kristo. Yohane alitambua hilo. Alipoulizwa kama yeye ni nabii yule aliyesubiriwa, alikataa. Injili ya Yohane sura ya kwanza ya 19 hadi ya 28. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tunaona Yesu nabii yule aliyesubiriwa anaendelea na majukumu yake ya kinabii ya kuusimika ufalme wa Mungu kwa mamlaka huko Kapernaumu. Yesu akiwa huko Kapernaumu, siku ya Sabato akaingia sinagogi kusali kama ilivyokuwa desturi yake. Akiwa sinagogi, mambo makubwa mawili yalitendeka. Kwanza, alifundisha kwa mamlaka tofauti na walimu wengine. Pili, Yesu alikemea pepo na pepo akamtii. Pepo aliogopa nguvu na mamlaka ya Yesu, akaanza kumsifu kuwa anamtambua kuwa ni mtakatifu wa Mungu. Yesu hakujali sifa hiyo, alimkemea pepo na akamtoa pepo kwa mtu ambaye alipagawa. Hivyo nabii wa kweli anapaswa kufundisha kwa mamlaka na kutolewa sifa. Yesu ni nabii mkubwa ambaye Waisraeli walimsubiri kwa muda mrefu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ya 15, Injili ya Yohane sura ya 16 ya 14, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 19 hadi ya 23. Yesu alipoanza kufundisha na kuhubiri, watu walitambua ujumbe wake ni wenye mamlaka kutoka kwa Mungu. Injili ya Luka sura ya 7 ya 16 na Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 28 hadi ya 29. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anatekeleza jukumu lake la kinabii la kuwafundisha Wakorinto juu ya maisha ya ndoa na maisha ya kutooa au kuolewa au maisha ya utawa.
Paulo anawaasa wanaoishi katika maisha ya ndoa wasije wakajisahau mpaka wakamsahau Mungu. Kila mmoja asije akawa bize kumpendeza mwenza wake mpaka wakasahau kumpendeza Mungu. Na wanaoishi maisha ya utawa wawe waaminifu katika wito huo kumpendeza Mungu. Hivyo Paulo anawaasa wanaoishi maisha ya ndoa na utawa, kila mmoja awe mwaminifu katika wito wake. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho matano. Fundisho la kwanza, maana ya nabii. Fundisho la pili, sifa za nabii wa kweli. Fundisho la tatu, kazi za nabii. Na fundisho la nne, sababu za Yesu kufundisha kwa mamlaka. Fundisho la tano, matokeo ya kutekeleza majukumu ya kinabii. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kutafakari ni maana ya nabii. Nabii ni msemaji wa Mungu, ni mtabiri, ni mjumbe wa Mungu. Nabii wa Mungu kazi yake kubwa ni kuwatangazia watu mapenzi ya Mungu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 22 aya ya 8. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 7 na aya ya 9. Kitabu cha Amos sura ya 7 aya ya 9. Mungu huweka maneno yake kinywani mwa nabii na nabii anaenda kuwaambia watu wa Mungu kama alivyoambiwa na Mungu. Mara zote nabii katika Agano la Kale alianza kwa kusema Bwana asema hivi. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 51 aya ya kwanza. Au Bwana akaniambia. Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 aya ya kwanza. Au nabii alianza kwa kusema sikilizeni neno analowaambia Bwana. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 10 aya ya kwanza b. Au anamalizia kwa kusema hayo ni maagizo ya Bwana. Au anamalizia kwa kusema Bwana Mungu asema hivi, atakaye kusikia na asikie, asiyetaka kusikia na aache. Kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 3 aya 27b. Au anamalizia kwa kusema ndimi Bwana niliyenena hayo. Kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 5 aya 17b. Manabii walitamka hivyo kumaanisha ya kwamba ujumbe huo ameupokea kwa Mungu na hivyo ameuwasilisha kama ulivyo pasipo kuongeza neno wala kupunguza neno. Nabii wa kweli aliwekwa na Mungu mwenyewe. Kitabu cha nabii Amos sura ya 7 aya 15, kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 5, kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 2 aya ya 3 hadi ya 7. Ndugu wapendwa, sisi sote kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumeshirikishwa unabii. Hivyo tusiwadanganye watu, tusipeleke ujumbe wetu au ujumbe ule watu wanaotaka kuusikia tu. Tumesikia katika somo la kwanza, Mungu anasema nabii ambaye atanena maneno yake ambayo hakuagizwa au atakayenena kwa jina la miungu wengine, hakika nabii yule atakufa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 20. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni sifa za nabii. Sifa ya kwanza ya nabii wa kweli, anapaswa kuchaguliwa na Mungu mwenyewe. Manabii wote wa kweli katika Agano la Kale walichaguliwa na Mungu mwenyewe. Musa aliitwa na Mungu mwenyewe katika kichaka kinachokuwa kinawaka moto. Yeremia aliitwa na Mungu mwenyewe. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 19 kinaelezea wito wa nabii Yeremia. Samueli aliitwa na Mungu mwenyewe akiwa hekaluni. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya 3 hadi ya 19 kinaelezea wito wa Samueli. Yona aliitwa na Mungu mwenyewe. Kitabu cha Yona sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 16 kinaelezea wito wa nabii Yona. Katika Agano la Kale hakuna nabii wa kweli aliyejiita mwenyewe na kujipa mamlaka, isipokuwa manabii wa uongo walijiita wenyewe na kujipa mamlaka. Hivyo nabii wa kweli lazima aitwe na Mungu na kupewa mamlaka na Mungu mwenyewe. Sifa ya pili ya nabii wa kweli, anapaswa kusema ujumbe wa Mungu tu. Katika somo la kwanza tumesikia Mungu anasema, nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hivyo Mungu akimwita mtu anamwezesha, anampatia na maneno ya kwenda kusema. Baba akimtuma mtoto wake dukani kununua maji ya kunywa, lazima atamwezesha, atampatia na fedha. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Akikuita na kukutuma, atakuwezesha, atakupatia maneno ya kwenda kuongea. Yesu nabii wa kweli daima alisema kile alichokisikia kutoka kwa Baba yake. Sifa ya tatu ya nabii wa kweli, anapaswa kuwa mwaminifu. Nabii wa kweli anapaswa kuwa mwaminifu katika kutekeleza majukumu yake, hata kama atakutana na magumu na changamoto. Nabii Yeremia alikutana na magumu, lakini alibaki kuwa mwaminifu. Nabii wa kweli lazima awe mwaminifu kusema yale tu aliyoamriwa na Mungu, pasipo kuongeza neno wala kupunguza neno. Yesu daima alikuwa mwaminifu, hakupindisha ukweli. Kwa kuwa sote ni manabii kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, tunapaswa kufuata ushauri wa Paulo. Paulo ambaye anatushauri wanaoishi maisha ya ndoa wanapaswa kuwa waaminifu katika wito wao, na wanaoishi maisha ya utawa wanapaswa kuwa waaminifu katika wito wao. Sifa ya nne ya nabii wa kweli, anapaswa kuwa na mamlaka. Nabii wa kweli lazima awe na mamlaka. Tumeona katika somo la Injili, Yesu alifundisha kwa mamlaka, na kwa mamlaka aliyokuwa nayo alimkemea mtu pepo. Yesu alifundisha kwa mamlaka kwa sababu kile alichokifundisha alikishuhudia kutoka kwa Baba yake na alikiishi. Nabii ambaye kile anachokifundisha anashindwa kukiweka katika matendo hawezi kufundisha kwa mamlaka, kwani anapoteza mamlaka. Sifa ya tano ya nabii wa kweli ni lazima awe mtu wa sala. Nabii wa kweli ni lazima awe mtu wa sala daima. Anapaswa kuwasiliana na Mungu. Katika somo la Injili tunamwona Yesu nabii wa kweli siku ya Sabato anaingia sinagogi kusali, kwani ilikuwa desturi yake. Yesu kabla ya kufanya jambo lolote alisali, kabla ya kuanza utume alisali, kabla ya kuchagua mitume alisali, kabla ya kumfufua Lazaro alisali, kabla ya muujiza wa kuongeza mikate na samaki alisali, kabla ya kuanza mateso Getsemani alisali, akiwa msalabani katika mateso alisali, wakati anakata roho alisali. Pia katika Injili ya Yohani sura ya 17 Yesu alisali sala ya kikuhani. Katika sala hiyo alijiombea mwenyewe, aliombea wanafunzi wake, aliombea watu wote watakaomwamini. Hivyo nabii wa kweli lazima awe mtu wa sala, ajiombee mwenyewe na aombee kondoo wake. Sifa ya sita, nabii wa kweli ni lazima asilewe sifa. Nabii wa kweli hapaswi kulewa sifa. Katika somo la Injili tunaona Yesu anasifiwa na pepo akisema, na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Pepo alimsifu Yesu na kuonesha kuwa anamfahamu vizuri. Lengo lake ili Yesu alewe sifa na amuache asimtoe. Sisi mara kadhaa huenda tumelewa sifa na kushindwa kutekeleza majukumu yetu, au tumeingia katika mtego wa dhambi. Hivyo ukiona mtu anakusifu, huenda ikawa ni sifa ya kweli au ni sifa ya uongo. Kwa vyovyote iwe ni sifa ya kweli au ya uongo, usije ukalewa sifa hiyo na ukashindwa kutimiza wajibu wako. Mfano, mkaka kama ana jambo lake kwa mdada, anaweza kumsifu na kumpamba. Lengo mdada alewe sifa na baadaye atekeleze jambo lake. Siku hizi mtu akikwambia na kufahamu, basi amekumaliza nguvu. Kama ulikuwa umkemee na kumkaripia, unashangaa unamuacha kwa sababu amekwambia anakufahamu na akikusifu. Lakini Yesu nabii wa kweli haikuwa hivyo. Yesu hakulewa sifa. Pamoja na kwamba pepo alimsifu na kumwambia anamfahamu, Yesu hakulewa sifa. Alitekeleza majukumu yake, alimkemea. Wakati fulani unaweza ukasifiwa na viongozi wakubwa, mafisadi. Lengo lao ulewe sifa na ushindwe kuwakemea. Yesu alisifiwa na pepo, lakini hakulewa sifa. Hivyo ukiona mtu anakusifia, lazima ujiulize, je, ananisifia kwa nia njema au kwa nia mbaya? Au anataka nilewe sifa ili nisitekeleze majukumu yangu, ili nisimkemee na kumkaripia? Ndugu wapendwa, sifa ya saba ya nabii wa kweli, lazima awe na nguvu za kiroho. Nabii wa kweli lazima awe na nguvu za kiroho. Yesu nabii wa kweli alikuwa na nguvu za kiroho. Ndiyo maana pepo alimuona tu alianza kupiga kelele akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Yule mtu aliyepagawa alizoea kwenda sinagogi na kupata mafundisho kutoka kwa waandishi, lakini hakuwahi piga kelele. Lakini alivyokutana na Yesu nabii wa kweli, pepo alipiga kelele, kwani alikutana na mwenye nguvu zaidi. Hivyo alipo nabii wa kweli, shetani hana nafasi. Alipo nabii wa kweli, Mungu yupo. Hivyo nabii wa kweli lazima awe na nguvu za kiroho, na hizo nguvu za kiroho anazikusanya kwa njia ya kuwa karibu na Mungu, kusali na kufunga.
Kama ambavyo Yesu alikusanya nguvu za kiroho kwa njia ya kusali na kufunga. Sifa ya nane ya nabii wa kweli ni lazima awe mkweli na asiwe mwoga. Nabii wa kweli anapaswa kuwa mkweli daima. Hapaswi kupindisha ukweli kwa sababu ya kuwaogopa watu fulani katika jamii, au kwa sababu ya kuwaogopa viongozi wa serikali, au kwa sababu ya kuwaogopa matajiri. Kwa kuwa ukweli una gharama zake, wengi tunaogopa kuwa wa kweli. Yesu nabii wa kweli daima alisema ukweli pasipo kuogopa waandishi, Mafarisayo na makuhani, na hivyo aliuawa ni kwa sababu daima alisema ukweli. Sifa ya tisa, nabii wa kweli ni lazima ampendeze Mungu kuliko mwanadamu. Katika somo la pili, Paulo anatuasa kwamba kuna maisha ya ndoa, kuna maisha ya utawa. Wote tunapaswa kuwa waaminifu. Sote tunapaswa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wanaoishi katika maisha ya ndoa, kila mmoja asije akawa bize kumpendeza mwenza wake na hivyo kumsahau Mwenyezi Mungu. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo sisi sote ni manabii. Hivyo tunapaswa kuwa na sifa hizo. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni kazi za nabii. Kazi ya kwanza ya nabii ni kufundisha ukweli. Ni kufundisha yale yote aliyopokea kutoka kwa Mungu pasipo kupunguza neno wala kuongeza neno. Ukipunguza neno, ujumbe hautawafikia watu kwa ukamilifu, na ukiongeza neno, kuna hatari ya kuongeza maneno ya uongo. Ndio maana Mungu alikataza kupunguza neno au kuongeza neno. Kazi ya pili ya nabii ni kukaripia, kukemea na kuonya pale inapobidi. Nabii hapaswi kufumbia macho maovu. Pale anapoona uovu unatendeka, anapaswa kuwa mkali, kukaripia na kuonya. Hivyo tunapoona maovu katika familia zetu, katika jamii zetu, hatupaswi kufumbia macho maovu. Unapoona mtoto wako hana maadili, hana adabu, mzazi unapaswa kumkaripia na kumuonya. Viongozi wakikengeuka, tunapaswa kuwakaripia, kuwakemea na kuwaonya. Katika somo la Injili tunaona Yesu anatekeleza jukumu lake la kinabii. Yesu anamkemea pepo pamoja na kwamba alimsifu. Wakati fulani watu fulani watakusifu ili tushindwe kutekeleza jukumu letu la kinabii la kukaripia, kukemea na kuonya. Kazi ya tatu ya nabii ni kuleta furaha na matumaini. Katika somo la Injili tunaona Yesu nabii wa kweli analeta matumaini na furaha kwa mtu aliyepagawa na pepo baada ya kumtoa pepo. Kwani pepo alikuwa akimsumbua. Yule mtu aliyepagawa hakuwa na furaha. Hivyo nabii anapaswa kuleta faraja na matumaini kwa watu ambao hawana matumaini, watu ambao wamekata tamaa. Anapaswa kuwaimarisha. Sisi sote kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunaitwa kuleta furaha, matumaini na furaha kwa watu ambao hawana faraja na matumaini na kwa wote waliokata tamaa. Kazi ya nne ya nabii ni kutangaza huruma na upendo wa Mungu. Nabii anapaswa kutangaza huruma na upendo wa Mungu, kwamba huruma na upendo wa Mungu havina mipaka. Hivyo watu wakimbilie huruma na upendo wa Mungu katika sakramenti ya kitubio. Kazi ya nne ya nabii ni kutangaza adhabu. Ni baada ya kutangaza upendo na huruma ya Mungu kwamba watu watubu. Watu wakikataa kutubu na kubadilika, nabii anapaswa kutangaza adhabu kwamba endapo hawatatubu na kubadilika, Mungu atawaadhibu. Hivyo nabii anapaswa kusema ukweli kuwa kuna adhabu kwa wale ambao hawatatubu na kubadilika. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari ni sababu za Yesu kufundisha kwa mamlaka. Yesu alifundisha kwa mamlaka kwa sababu zifuatazo. Yeye ni mwana wa Mungu. Anachokifundisha ni kile alichokishuhudia kwa Baba yake. Anachokifundisha ni ukweli mtupu. Alichokifundisha alikiishi. Alichokifundisha kilitoka katika moyo wake ulio safi. Yesu hakuwa na dhambi yoyote. Yesu hakufundisha kwa mizaha kama sisi tufanyavyo. Hivyo kutokana na sababu hizo, ujumbe wake ulikuwa na nguvu. Ujumbe wake ulizaa matunda. Neno lake lilikuwa na nguvu ya kumfukuza shetani. Ndugu wapendwa, nasi katika sakramenti ya ubatizo na kipaimara tulifanyika watoto wa Mungu na tulipewa mamlaka ya kuhubiri na kutoa pepo. Hivyo ili neno letu liwe na nguvu na mamlaka, ni lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Kwanza, ni lazima tuwe safi kiroho. Unapokuwa katika hali ya dhambi na watu wanajua maovu yako, moja kwa moja unapoteza mamlaka ya kukemea na kukaripia. Kama baba katika familia ni mlevi na watoto wake ni walevi, hataweza kuwakemea watoto wake, kwani na yeye ni mlevi. Hivyo anakuwa ameshapoteza mamlaka. Kama wewe ni mzinzi, huwezi tena kukemea juu ya uzinzi, Kwani umeshapoteza mamlaka. Kama wewe ni kiongozi ambaye ni fisadi, huwezi kukemea tena juu ya ufisadi, kwani unakuwa umeshapoteza mamlaka. Hivyo kama upo katika hali ya dhambi, unapoteza mamlaka. Hata shetani hawezi kukutii, kwani upo upande wake. Hivyo utakavyokuwa unamkemea, shetani atakuwa anakushangaa. Hivyo dhambi hupelekea tupoteze mamlaka. Pili, ili neno letu liwe na mamlaka, ni lazima tunachokifundisha kiwe ni ukweli mtupu. Yesu neno lake lilikuwa na mamlaka kwa sababu alichokifundisha kilikuwa ni ukweli mtupu. Kama tunachofundisha ni cha uongo, tunapoteza mamlaka. Watu watadharau ujumbe huo na hautaweza kuzaa matunda. Ujumbe wa uongo huleta furaha na matumaini ya muda mfupi tu. Tukitaka neno lilete faraja na matumaini ya kudumu, lazima neno liwe ni la kweli. Tatu, tukitaka neno liwe na nguvu na mamlaka, ni lazima tukiishi kile tunachokifundisha. Yesu neno lake lilikuwa na nguvu na mamlaka kwa sababu alikiishi kile alichokifundisha. Usipokiishi kile unachokifundisha, unapoteza mamlaka. Nne, tukitaka neno letu liwe na mamlaka na lizae matunda, ni lazima tuepuke mizaha isiyo ya lazima. Tuwe serious kama Kristu mwenyewe. Tukiwa na mizaha mingi tunapohubiri neno, hupoteza mamlaka. Shetani hawezi toka kama unamfukuza kwa mizaha. Hivyo tukizingatia hayo, neno la Mungu litazaa matunda, litakuwa na mamlaka na nguvu ya kubadilisha watu na kumfukuza shetani. Neno litaleta faraja na matumaini ya kudumu. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalotafakari ni matokeo ya kutotekeleza majukumu yetu ya kinabii. Tusipotekeleza majukumu yetu ya kinabii ya kufundisha, kukaripia, kukemea na kuonya pale inapobidi, majukumu ya kutangaza huruma na upendo wa Mungu, maovu yataongezeka katika jamii. Watu wengi watapagawa na pepo, shetani atawatesa na mwisho wa siku wataangamia. Watu hawatatambua upendo na huruma ya Mungu na hivyo hawatatubu na kubadilika. Matokeo ya kutekeleza vizuri majukumu yetu ya kinabii, watu watapata wokovu, watu watamjua Mungu na watakimbilia upendo na huruma yake katika sakramenti ya kitubio. Kwa wale watakaodharau mafundisho ya kinabii, siku ya mwisho watakuwa na mashtaka ya kujibu. Katika somo la kwanza Mungu amesema, hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 19. Maana yake Mungu atamdai, Mungu atamhukumu. Hivyo kwa njia ya ubatizo sisi sote ni manabii na tunapaswa kutekeleza majukumu hayo ya kinabii tuliyoshirikishwa. Hivyo leo tuombe neema ya kutambua majukumu yetu ya kinabii tuliyoshirikishwa wakati wa ubatizo na kuyatekeleza. Pia tumwombe Mungu msamaha pale tuliposhindwa kuyatekeleza majukumu hayo tuliyokabidhiwa na Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane